Kwa Nairobi nikitoka kazi nikagongwa na gari, so nikachukuliwa hapo na ambulance ya Red Cross nikapelekwa Kenyatta. Na venye hiyo mguu ilikuwa imeumia ikaclot na ndani, sasa ikaendelea tu na kufura, wakaniambia wakani discharge, nikaenda wakaniambia niende home, nikafanyiwa dressing hospitali iko karibu. Kenyatta nimelipa pesa mob, lakini penye nimekuja huko kama 82,000, lakini penye nimekuja huko sijalipa chochote juu ya hiyo kadi.
Ngano kama hizi anazosimulia Sara ni jambo la kawaida kwa wananchi wengi humu nchini, ikiratibiwa kuwa zaidi ya watu milioni 1 hufanywa kuwa maskini kutokana na gharama ya matibabu.
Na kaa singepata hiyo usaidizi ya hiyo card, ingekuwa shida juu ningeumia.
Kaunti ya Makueni ikisifiwa kwa kuanzisha mpango wa kuwapunguzia mzigo huu wakazi wake kupitia kadi hii ambayo sasa wenyeji wanaita kadi ya Kivutha. Kwa shilingi 500 kwa mwaka, familia nzima inapata matibabu. Judy ambaye alivunjika mguu kupitia ajali ya pikipiki mwezi jana, akishuhudia faida ya huduma za matibabu bila malipo.
My mom alikuwa admitted tu hapa, let's say one month ago. Sa alikavariwa na hiyo card, alikuwa tu admitted hapa.
Ni huduma kama hizo ambazo serikali ya kitaifa na zile za kaunti zinatafuta kuwafikia kufikia mwaka 2022.
Not about new cancer centers of excellence. It's not about new centers of kidney health. It's not about new ICU units. It's not necessarily about NHIF. It's not about more doctors. UHC is about the health package we are going to decide to provide to the people.
Vile vile tunataka kushiriki na NHIF, ndio tuhimize watu wetu kwamba lazima vile vile wapate hiyo NHIF kwa sababu wanaweza kulipa Makueni katika hospitali zetu na pia kulipa nje.
We lost it around 1990. And since then, we've been digging ourselves even deeper in terms of health. We are lucky that we are surrounded by countries that are non-functional, like Somalia and South Sudan, and we're usually very proud when we say that we are better than them.
Sasa ambapo serikali kuu ina nia na serikali za kaunti zimehiari kuwafikia ruwaza ya afya bila malipo kwa watu milioni 51, inakisiwa kuwa itawezekana. Faiza Maganga, Citizen Nipashe, Makueni.